Mimi ni Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Naonekana katika mazingira ya ujenzi wa seminari ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Kibombo. Nimefika hapa pamoja na wadau kuja kuweka jiwe la kwanza la msingi katika ujenzi huu baada ya maadhimisho ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa umri wa miaka 16 ya Jimbo Katoliki la Kayanga. Mradi huu ulioko hapa nyuma yangu mnaona na mafundi wanaendelea na ujenzi ni jengo la utawala ambayo ndio tumeanza nalo. Kuna majengo mengi ambayo yatajengwa katika eneo hili, madarasa maorofa manne, kuna mabweni na yenyewe karibu ni maorofa manne, kuna bwalo, kuna kanisa, kuna nyumba ya mapadri, kuna konventi ya masista na huduma nyingine ambazo zinawezesha taasisi hii ya malezi ya mapadri ya kesho iweze kusimama vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana Wakristo na wadau wengine na wafadhili ambao wamewezesha mradi huu ukaweza kuanza. Bado mahitaji ni makubwa. Ni makubwa kwa jinsi gani? Kwa sababu pesa zingelikuwepo, majengo haya ambayo nimetaja yangeamka kama uyoga kwa wakati mmoja, lakini kwa sababu basi pesa zinapatikana si kwa urahisi, basi naomba mradi huu awali ya yote usindikizwe kwa sala, maana ni kazi ya Mungu kama tunavyosoma katika Zaburi ya 127 ya kwanza, Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba, waijengao wafanye kazi bure. Licha ya pesa tunazotoa, tunaomba Mungu awezeshe mradi huu kama alivyowezesha miradi mingine, na tunaomba wale wanaoguswa na malezi ya mapadre, kila mmoja anavyoguswa. Niwashukuru sana ambao tayari wameshaguswa na kuweza kufanikisha mambo hayo makubwa mnayoona hapa mbele, na Mungu azidi kuwabariki.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hatua hii. Kama alivyosema Baba Askofu, Mungu asipoijenga nyumba waijengao wanakesha bure. Tunaamini ni kwa nguvu za Mungu na kwa mapendo ya watu wa Mungu tunaweza tukajenga mradi huu ambao unakusudiwa kukamilika ndani ya miaka 3. Lakini lengo lake lilikuwa ni kuandaa waseminaristi, yani mapadri wa kesho. Lakini tujuavyo seminari pia si wote wapitiao seminari wengine wanakuwa raia wema tu, wana hudumu katika nafasi mbalimbali za kijamii. Hivyo tu ni mwaliko kwetu kwamba yeyote anayeguswa na shughuli hii ya kimungu tunayoifanya basi atuunge mkono kwa hali na mali. Mradi huu kwa haraka haraka wenye madarasa, wenye majengo la utawala, mabweni, kanisa, maabara na jiko, bwalo na majengo mengine madogo madogo kwa ajili ya huduma, tumeukadiria kuchukua gharama za bilioni 3 pesa za Kitanzania. Ndio maana ni pesa nyingi kidogo, lakini mradi wenyewe ni mkubwa na wenye manufaa makubwa kwa kanisa na kwa taifa. Tunaomba na tunatoa mwaliko kwa yeyote, kama nilivyosema, anayeguswa na shughuli yetu hii njema aweze kutuwezesha. Tutatoa namba za benki za jimbo ambapo mchango wote tunaukaribisha kwa mikono mikunjufu. Kwa hiyo si Wakatoliki tu wanaweza katunga mkono yeyote tu, raia mwema anayeona nia njema tulionayo kanisa lilonalo kwa ajili ya kuandaa vijana wetu, basi tunamkaribisha atuunge mkono kwa chochote, kwa pesa, mawe, matofali, mchanga, mbao, vifaa vyote vya ujenzi. Kama nilivyosema, bilioni 3 kwa mazingira yetu sio pesa nyepesi, sio pesa ndogo, lakini tukipata mkono, tukaungwa mkono, tukapewa nguvu na jitihada tunazokuwa nazo za waamini, tunaamini tunaweza tukasonga mbali.